Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kupata fursa ya kufanya kipindi hichi cha pili. Nakumbuka kipindi cha kwanza nilizungumza, tulionyesha kuhusu swala la HIV. Tulionyesha kwa asilimia 80, asilimia 98 kwa kuonesha njia ipi tulitumia kuhakikisha tunamuondoa mtu kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Na tukaahidi Mungu akituwezesha baada ya 6 tutaandaa kipindi kingine ambacho kinaonesha sukari. Nimeweka picha hii hapa ya kongosho. Hatutaki kuchukua maelezo kutoka kwenye Google na kuyazungumza. Tunachotaka kuonesha ni namna gani tumeweza kumsaidia mtu aliyokuwa anasumbuliwa na sukari, na tunakwenda kuonesha tulichofanya kuliko kusema tulichowahi kufanya, kwa maana tunajua tunachosema na tunasema tunachojua. Haya yapo kwenye Google, unaweza ukayatizama ukayaona, lakini tumeweka picha ya dawa pale kama unavyoona kwenye screen yako ya 4A9. Kwa nini tumeweka picha hii hapa ambayo inaonesha muundo wa kongosho jinsi ilivyo na namna gani inakutana na vitu vingine? Hii ni taratibu ya tafiti za watu wengine. Kongosho ina kazi yake katika mwili wa mwanadamu, na ikipata matatizo inapunguza kasi yake, yani ufanisi wake wa kazi. Madhumuni ya kuweka picha hii ili ni kuoneshe, sitaki kuchukua tafiti na mtazamo wa kimagharibi au wa kidaktari wa watu wengine ambao unaweza ukaupata kwenye Google. Mimi nataka kuonesha ukitumia dawa ya 4A9 inaweza ikakusaidia kufanya kongosho lirudi katika uwezo wake. Linarudije katika uwezo wake? Nitaeleza kidogo, lakini ndugu yangu ambaye alikuwa na tatizo hili la sukari ambayo ilimpelekea kutoka kwenye kilo 90 mpaka kwenye 50 na kitu, atalithibitisha mwenyewe wakati anazungumza baada ya mimi T.R.Msigwa kutembea kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, hasa alipo mzee Mkorogo, sehemu moja inaitwa Chita. Kwa hiyo maana kuweka hivi ni kuonesha dawa ya 4A9 ina uwezo mzuri wa kulisaidia kongosho lika control sukari isiwe nyingi kwenye damu na isiwe chini, yani iwe katika hali ya kawaida, na kuondoa madhara yanompelekea mtu kuathirika baada ya kuwa na tatizo la sukari. Kwa hiyo hii picha sasa wakati wake inaondoka, lakini nitaeleza maelezo kutokana na kuonesha ramani ya Morogoro. Kwa nini tumeweka ramani ya Morogoro na pembeni tukaweka picha ya dawa ya 4A9? Kuonesha upande fulani wa kuanzia Mikumi kwenda Kilombero. Dawa hii imekuwa maarufu sana na imekuwa msaada mkubwa sana katika jamii ya watu wa Kilombero na zile wilaya zote za upande ule. Na nilichokifanya baada ya kupeleka dawa hii, hii kazi ya ramani ya kwanza ya kazi ya picha hii imeondoka. Maelezo mengi nitakueleza kwenye ramani inayofuata ya Kilombero. Hii ni ramani ya Kilombero, lakini bado tumekuonesha 4A9 pale. Kuweka ramani ni kuonesha tulianzia wapi. Si tulianzia Ifakara. Na hapa niseme maneno machache kidogo. Ifakara tulianza na chupa 12 baada ya kumfundisha mtu mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Mpapai. Alikuwa kazi yake ni saluni, lakini tukamtoa kwenye saluni tukamfundisha na akaanza na chupa 15. Ya chupa 10 ikaja 20, na tulianzia Ifakara sehemu moja inaitwa Kibaoni. Kwenye kata hizi haipo, lakini ukitizama ramani ya pale Ifakara Kibaoni na Radio Pambazuko ilitusaidia vizuri sana kufikisha ujumbe katika kila kona ambayo redio ile ilikuwa inafika. Kwa hiyo kuanzia Ifakara, Mbingu, Mgeta, Chita, kote dawa ya 4A9 ilifika mpaka Mlimba na sehemu zingine zile za Ulanga Mahenge. Kwa hiyo ndipo tulipokutana na mzee mmoja anaitwa Mkorogo, ni mstaafu wa jeshi. Na kwa nini namtaja jina? Namtaja jina kwa kuwa wakati napita kwenda kukagua maendeleo au maoni katika vitongoji vile kutoka Ifakara kwenda Chita, alivyosikia kwenye ratiba yangu ya redio alitoka kuja kunisikiliza. Na ukitizama kwenye YouTube picha hii ipo, namna gani nilisimama tukaongea naye, akanieleza historia yake ya sukari. Kwenye mazungumzo yangu mimi na yeye utapata historia fupi aliyoizungumza, lakini inajitosheleza kueleza kwa kina namna gani alipata matatizo ya sukari. Kama utanifuatilia, alikuwa na kilo 90 zikashuka mpaka 50 na hali yake ikawa mbaya. Akapata taarifa ya dawa ya 4A9, akatumia dawa ya 4A9, hali yake ikaanza kuwa nzuri. Lakini baada ya muda kidogo ikatokea tatizo la kuchomwa na mwiba wa mgazi, kwa sababu watu wa kule asilimia kubwa kazi yao ni kilimo cha mpunga, na yeye alikuwa ni mkulima mzuri wa mpunga, ni mstaafu wa jeshi, alikuwa anafanya kazi Morogoro, akastaafu Morogoro. Kwa hiyo akaishi Morogoro na asili yake ni Tabora. Nilipokutana naye nikamwambia, mzee Mkorogo, kawaida yangu huwa natembea na timu ya watu wa kamera na waandishi wa habari ili kuwa na kumbukumbu sahihi, tumemsaidia mtu nini na kero yake ni ipi, ili ninapokaa niweze kuona kitu gani nimefanya. Nimekupa hii ramani kuonesha, maana kuweka ramani hii hapa kuonesha tulipoanzia kukusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9 katika upande wa wilaya 4 za mkoa wa Morogoro. Na leo naonesha mtu wa sukari. Baada ya ramani hii na maelezo machache ninayofafanua, naeleza mtu wa sukari, utakuja kumsikia anazungumza namna gani amefanikiwa, namna gani amepata tija, na ametusaidia sana mzee Mkorogo ambaye atazungumza baadaye. Na mimi nilifika kijijini kwake, nyumbani kwake, na ni kawaida yangu napenda sana kuwatembelea watu waliotumia dawa ya 4A9 ili kuweza kujua tulifanya nini na kumuonesha mzee Mkorogo, si kumdhalilisha au kutoa aibu yake, hapana. Watu wote nakutana nao huwa nawaambia uko radhi mazungumzo yetu yawe wazi kwa watu wataotutizama, kwa sababu ninachokifanya najaribu kuleta mapinduzi ya kifikra kwa wale wanaotumia dawa zinazotengenezwa nje ya Tanzania au za kimagharibi au za kisayansi kwa jina lingine, na sisi tunaotengeneza dawa ambazo hazina chemical zenye uwezo mzuri wa kuleta matukio mazuri. Mgonjwa wa sukari akipata historia ya mzee Mkorogo na namna gani tumeweza kumsaidia na hali yake ikawa imara, huna haja ya kutumia dawa zingine au huna haja ya kukatwa mguu au kidole kwa sababu ya tatizo ya sukari. Na hapa niseme kidogo kuhusu nini 4A9 imefanya kwenye sukari. Kuna itikadi mbili. Kongosho likishapoteza uasilia wake, watu wanaamini halitoweza kurudia tena katika uasilia wake, na ndiyo maana wanasema hakuna dawa ya sukari. Huu ni mtazamo wa mtu na hatuwezi kubisha mtazamo huo. Watu wanakwenda shule ya msini, mmoja anapasi, wengine hawapasi. Haimaanishi mwalimu hakuwa na dhamira nzuri ya kufundisha. Ni uelewa na jitihada za mtu katika kuliendea jambo lile ambalo analifanya. Kama hata profesa mmoja namnukuu alisema, kila siku lazima uwe una kitu kipya katika jambo unaolifanya kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Dhamira ya kuonesha kipindi hichi au kuandaa kipindi hichi ni kuonesha tofauti na ufanisi wa dawa ya 4A9 katika upande wa sukari. Nilieleza upande wa HIV kwa asilimia 98. Leo nakuja kueleza upande wa sukari, nitakuja kueleza upande wa nyonga, nitakuja kueleza upande wa moyo kwa kuonesha watu waliokuwa wanasumbuliwa na sukari, kwa maana mzee wangu hapa. Nitakuonesha mtu aliyekuwa anasumbuliwa na nyonga, nitakuonesha mtu aliyekuwa anasumbuliwa na moyo na hadi leo hana tatizo la moyo kupitia dawa ya 4A9. Kwa hiyo mzee huyu tulichomsaidia kwanza, namshukuru moyo wake wa kijeshi ulimsaidia zaidi kutotetereka. Hili ni jambo la kwanza ambalo mimi nafarijika kukutana na mzee Mkorogo. Alikuwa na msimamo baada ya kuamini kuwa inawezekana dawa ikamsaidia, baada ya kutumia na kupata mafanikio yaliyojionyesha. Na ukienda YouTube utaona namna gani tulirudisha kilo zote 90 kwa kutumia dawa ya 4A9. Lakini baada ya kuchomwa na mwiba wa mgazi ukamletea jeraha kubwa lililopelekea madaktari wa pale Chita kutaka wengine kukata mguu wake. Akanipigia simu akaniambia, T.R.Msigwa, nimechomwa na mwiba wa mgazi, hali yangu ni mbaya, kwa hiyo naomba ushauri wako. Na mguu ulikuwa umevimba. Ye mwenyewe ataeleza kwa dakika chache zilizobaki. Nikamwambia hapana, ninaamini utakaa sawa. Kinachotakiwa sasa, kama mguu umejaa na unatoa maji ni kutoa harufu kali, tunachotakiwa sasa ni kufanya kitu kimoja. Badala ya kutumia 4A9 kwa maji, yani kwa uji, utatumia 4A9 kwa kuchemsha. Utaiweka kwenye maji, utachemsha, utakuwa unakunywa. Utapokuwa unakunywa, tafsiri yake itakwenda kufanya kazi tatu muhimu. Kazi ya kwanza ni kuondoa ile sumu iliyokuwa inafanya mwili uendelee kuharibika. Hii kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili itasaidia kongosho liwe na uwezo wa kuweza kufanya kazi yake kwa 100%, kwa maana ya kufanya sukari isizidi sana. Kwa sababu kongosho jinsi lilivyo ukilisoma lina vitu viwili. Lina uwezo likafeli likapandisha sukari, likaingiza sukari kwenye damu, na ina uwezo wa kushusha sukari. Sasa likiwa liko sawa, tafsiri yake halifanyi kazi zote hizi mbili, litafanya kazi kwa ufanisi, kwa maana itakuwa sawa kwa 100%. Unajuaje kama ni 100%? Kinachopelekea kilo kurudi, hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, si kutibu sukari kama mfano wanavyotibu dawa za kizungu. Dawa ambazo zinatumika hizi za hospitali, unapokula kidonge, tafsiri yake unaishusha ile sukari iliyokuwa kwenye damu ije iandike labda badala ya kuwa 20 au 10 au 15 ije kuandika 6 au 7. Kwa unachofanya wewe ni kushusha kiasi cha sukari kilichokuwa ndani ya damu. Sisi hapo tuko tofauti. Hapo tuko tofauti. Tunaamini ukitumia dawa ya 4A9 katika upande wa sukari, kutokana ni sukari yako ni ya namna gani. Kuna sukari ya infection, kuna sukari ya kurithi, na kuna sukari ya kulakula ovyo, kama ndugu zetu wale wanakula kula mavitu ya ajabu ajabu ovyo, utapia mlo, unaweza ukapata sukari. Sukari ya kurithi kuna namna yake ya kuitibu. Sukari ya infection kuna namna yake. Sukari kama ya rafiki yangu hapa mstaafu Mkorogo Captain, sukari yake hili jambo nilifiche kidogo, lakini tulichoweza kufanya ni vitu viwili ambavyo ndo mantiki ya kuleta kipindi hichi. Mantiki ya kuleta kipindi hichi ni kuonesha njia niliyopitia kumsaidia mzee Mkorogo kwanza kurudisha kilo zake 90, ili ajihisi hana sukari na sukari yake iwe nomo. Lakini alipopata mtihani mwingine kwa shughuli za shamba kwa kuchomwa mwiba, na baada ya kuchomwa mwiba ukamletea madhara makubwa kiasi kwamba alikaa ndani muda mrefu, na mimi nilikuwa nakwenda kwenda nje. Nilipopata taarifa na aliponijulisha, nilipyorudi katika nchi yangu Tanzania, nikamwambia sasa inabidi utumie katika upande wa kunywa kwa njia ya maji, kwa maana kuchemsha, ili uweze kurahisisha kutoa sumu ile kwa njia ya kidonda alichokuwa nacho, lakini kwa njia ya haja ya kawaida. Unapokunywa maji, unapotoa haja, unatoa sumu zingine mwilini. Kwa hiyo njia ya kumsaidia mtu wa sukari ili awe vizuri na asiweze kukatwa mguu na kidonda kipone na sukari yake iwe katika hali ya kawaida ni kutumia 4A9 kutokana na maelekezo mazuri kutoka kwa T.R Msigwa, kutokana na tatizo la sukari lililokuwa linakusumbua. Narudia tena kumaliza mazungumzo yangu ili tumwache mzee Mkorogo tumsikilize jinsi anavyoeleza kwa ufupi, lakini nilifanya mahojiano naye mara tatu. Nafikiri zote ziko kwenye YouTube na ni kipindi cha nyuma, hata dawa hazijasajiliwa. Nilikuwa nafanya research hii, napeleka sehemu dawa, alafu nakwenda kukutana na hao watu waliotumia dawa vijijini na sehemu zingine, kujua shida zao, walitumiaje, changamoto gani walipata, na hii itasaidia kuleta mapinduzi makubwa. T.R Msigwa hatokuwa anaongea sana. Kwa mfano labda tumekwenda Mwanza, gari ya matangazo itapita kueleza baada ya kupata vibali vya sehemu husika. Njia pekee ni kutoa semina kwa kuonesha watu wenye matatizo tofauti tofauti wamepata mafanikio kwa kutumia nini, picha au video, watu waweze kusikia wenyewe, waweze kuona wenyewe. Hii italeta mapinduzi makubwa na dhana ile kusema kuna kitu hakiwezekani, kumbe kinawezekana. Kwa hiyo maana kumuonesha mzee Mkorogo na kueleza maelezo haya ni njia mbili au tatu kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya kwanza, kuwa tofauti na wataalamu wa kimagharibi, lakini kuonesha dawa yetu katika upande wa sukari ina uwezo wa kufanya kitu muhimu na kikubwa zaidi na kumfanya mtu wa sukari awe salama na maisha yake yaendelee pasipo kupata madhara yoyote yale. Tafsiri yake nini? Neno la tatu, tunaonesha tofauti ya njia ya kimagharibi na tunaonesha tofauti ya njia ambazo si ya kimagharibi, ambayo ni tafiti iliyoongozwa na T.R Msigwa katika kutatua matatizo yanayomkabili mwanadamu katika swala la afya. Kama nilivyosema, bado dakika zangu chache ili tumsikilize mzee Mkorogo. Baada ya kumsikiliza mzee Mkorogo, kipindi chetu hichi kitakuwa kimemalizika, na nitarudia kipindi cha tatu kumzungumza mtu wa HIV, yani kutimiza zile 100%. Inawezekana mtu kutoka positive kwenda negative, na kueleza nilitumia njia gani kumfanya mtu aliyokuwa positive awe negative, na nitaeleza kwa kina namna gani mtu leo unapima unakuta positive, kwa maana ile mistari imekoza. Baada ya wiki mbili ni namna gani unapima unakuta ile hali imepotea, alafu inarudi tena. Kitu gani ufanye ili hali ya namna hiyo isirudi? Na njia hiyo ni kueleza tu ni mboga za majani ambazo zinauzwa sokoni, ambayo kwa bei rahisi sana. Ukizitumia mboga hizo kwa utaratibu fulani, ule mstari unavopoteza kabisa uasilia wake hautorudi tena. Hili nimelitokeza kwa maana kumaliza kipindi hichi baada ya kukituma kwenye mitandao ya kijamii na watu waliokuwa katika simu yangu katika WhatsApp. Tutarudi kufanya kipindi cha mwisho cha HIV kwa kuonesha 100%. Tutakwenda kwenye kipindi cha tatu ambacho kitaonesha mtu mwenye tatizo la nyonga. Kwa nini nayafanya haya? Ni kuonesha tofauti na ubora na gharama. Kwa mfano swala la moyo, mama nilomsaidia moyo alikuwa na tatizo, kipato chake sio rafiki, alikuwa analima heka 3 au 2 za mpunga. Mtamuona kama tutavyomuona mzee Mkorogo, tutamsikiliza kama tutavyomsikiliza mzee Mkorogo. Tulimsaidia moyo, huu ni mwaka wa 8, hasumbuliwi na moyo.
Tumeweza kumuondoa mtu kwenye gharama ya milioni 8, kumtibu moyo kwa gharama ndogo sana, haifiki hata 300,000. Tatizo la moyo limekuwa limekwisha. Na mnafahamu, mtanisikiliza sasa, kupima tu matatizo ya moyo ni takriban milioni 2. Kufanya upasuaji wa moyo wakubwa wanatuambia ni milioni 8. Sasa kuna njia ya kutatua tatizo la moyo ambalo halifiki zaidi hata ya 400,000 500, na tatizo la moyo linakuwa historia. Kwa vipindi vya namna hii vitasaidia kuwajenga watu kisaikolojia na kuonesha kuwa inawezekana mtu akiwa na tatizo fulani anaweza akapata nafuu, akapata tatizo, akapata unafuu wa gharama, lakini vile vile unafuu wa afya yake pasipo kutumia gharama kubwa au upasuaji wowote katika mwili wake katika swala la moyo. Ndio maana tunaonesha mambo ya namna hii. Kwa mfano Mzee Mkorogo mtamsikiliza jinsi alivyozungumza, na hatuedit kitu. Wakati tunakusanya maoni hatukati kitu, tunaweka kitu wazi na tutakuwa tunaonesha kwenye ramani ni sehemu fulani, na mtu aweze kwenda kufanya tafiti na yeye, kwa sababu tafiti inavunjwa na tafiti. Tafiti haivunjwi na maneno ya usutwa usutwa au maneno ya Kiswahili Swahili. Unapofanya tafiti ujue, ili upindue tafiti ile ufanye tafiti nyingine katika swala hilo. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo katika kipindi changu hichi cha leo nimeeleza namna gani ya kulisaidia kongosho ili lirudi kwenye uwezo wake wa kufanya sukari iende sawa, isipande sana wala isishuki sana, iwe katika uasilia wake kama kawaida. Wenzetu wa kimagharibi wanasema kongosho likishapoteza uasilia wake haliwezi kurudi katika uasilia wake. Huu ni mtazamo wao, hatuupingi na tunauheshimu, lakini tunaonesha kumbe inawezekana. Na kitu cha pili, pointi ya pili, kutibu sukari kwa njia ya kimagharibi kuna tofauti na njia zetu. Njia yao ni kuweza kutumia dawa kushusha sukari, lakini nimekutana na wagonjwa wengi wa sukari, wengi sana wa sukari wanalalamika miguu kuwaka moto, miguu kukosa nguvu, kwenda chooni kila mara, mate kukauka, uchovu, kushindwa kufanya mambo ambayo yanastahili kufanyika, mambo mengi, lugha yake nayo sio nzuri kuitaja, lakini tunachofanya sisi ni kitu kimoja. Kwanza kuifanya damu kuwa imara, kinga kuimarika, na yale madhara yote kuondoka. Kisha tunafanya kile kipimo kisisomi zaidi ya namba 6 au 7 au 8 hata baada ya kula. Kwa hiyo ukitumia 4A9 kwa maelezo mazuri kutoka kwa T.R.Msigwa, hilo linawezekana. Kwa hiyo hii ni tafiti yangu au ni njia na kuonesha njia ya wenzetu ambao wanaitwa wanasayansi na njia ya T.R.Msigwa, namna ya kutatua tatizo la sukari na kumpa nafuu ya kutosha na mtu kusahau kama aliwahi kugua sukari kwa kurejesha kilo zake zote na kuondoa madhara aliyokuwa nayo na kuendelea kuishi katika maisha ya kawaida kuliko alivyokuwa kwanza. Kidonda chake alinieleza namna gani marafiki zake wanajeshi madaktari walikuwa wanakuja kumsaidia ili kukamua yale maji yalikuwa yanatoka ambayo yangesababisha akatwe mguu, lakini kwa imani yake kwa T.R.Msigwa na msimamo wake na kuamini dawa ya 4A9 ilivyomtoa mara ya kwanza na mara ya pili, aliona haina haja ya kukatwa mguu, akaendelea kutumia dawa ya 4A9 katika mfumo wa maji kwa kuchemsha. Sumu yote ile iliisha na kidonda ikakauka. Na mimi nilivyofika hapa wakati naelekea Mlimba kukusanya maoni ya watu wa Mlimba, nikafanya naye kipindi kwa nia safi na akakubali, na nikamwambia mazungumzo haya duniani yataonekana na watu watasikia. Akaniambia, Msigwa, kwa jinsi ulivyonisaidia sina shaka yoyote ile. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunisikiliza na niwashukuru wanaotusaidia kuandaa vipindi vya namna hii. Kwa hiyo baada ya vipindi hivi vitano ambao nitavionyesha katika maradhi makubwa ambayo wenzetu wengi wanaamini katika dawa zinazotengenezwa na wazawa hazina uwezo huo, nataka kuonesha uwezo huo upo na inawezekana. Na baada ya hapo tutaanza semina kwenye kila mkoa wa Tanzania kuweza kufika na kuonesha filamu mbalimbali zinaonesha Watanzania walivyonufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Hilo ni jambo muhimu ambalo tutalifanya. Lakini jambo lingine nimshukuru sana sana na nimuombee Mwenyezi Mungu huko alipo. Kwa lugha fupi wanamuita mwenda zake, ilikuwa lisistahiki kuitwa jina hili kwa rais alioondoka duniani. Mungu amempenda zaidi kama tunavyoamini. Rais huyu kutokana na ushahidi tuliokuwa tunampelekea, kila nikimaliza tafiti nilikuwa naipeleka Wizara ya Afya, kopi kwa Waziri Mkuu, kopi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Naamini shuhuda hizi zilichangia kumfanya rais wetu kuhakikisha dawa hizi zilizosajiliwa ziweze kuingia kwenye mkondo wa hospitali. Kwa mimi T.R Msigwa nilipiga simu Wizara ya Afya, wakaniambia T.R Msigwa, sasa watu wote waganga wa mikoa wana taarifa hiyo kuwa ukienda katika hospitali unaweza kuongea na uongozi wa hospitali ili dawa zako ziwe zinauzwa hospitali au dawa zote zilizosajiliwa zinauzwa hospitali au kwenye pharmacy. Ninafahamu tuna tatizo kubwa la ajira katika vijana wengi. Watosikia klipu hii, tunahitaji kijana ambaye tutaanza kufanya naye kazi kwa kuwa meneja masoko, kwa kuweza kuandaa utaratibu mzuri kwenye hospitali na kutafuta pharmacy. Tutapoanza biashara rasmi baada ya kutoa semina na kuhakikisha haya tunayaonesha yanayofika nchi nzima, tuwe na watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa kusupply katika kila kona ya Tanzania na Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, kuhakikisha Tanzania ilitumika sana kuikomboa bara la Afrika na nchi zote hizi, damu ya Watanzania ilitumika. Ni ndoto yangu kuona dawa ya 4A9 inatumika ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuleta tija na kuifanya Afrika isiwe dampo la product za kutoka nje ya Afrika. Hata kama tuna kazi kubwa sana ya kushawishi au kuelimisha, kwa sababu wazungu walifanikiwa kuteka mawazo ya Waafrika, kwanza wasijiamini, pili wawe tegemezi na watumie bidhaa nyingi kutoka nje ya Afrika. Niwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kusikiliza kipindi hichi. Kipindi cha tatu kinakuja baada ya wiki au siku tatu nne, tutaonesha 100% ya mtu aliyokuwa positive na akawa negative. Na nafikiria kati ya Jumapili nitaonesha au nitawatumia watu ambao vipimo vyao vinaleta hali tofauti tofauti katika kuonesha vipimo. Yaani leo kinasema hivi kipimo, kesho kinasema hivi. Si kipimo kuwa kibovu, ni mzunguruko wa damu jinsi ulivyo. Kwa nitaelekeza namna ya kubadilisha au ya kufanya mzunguruko uende vizuri kwa kutumia mboga za majani ambazo hazichukui hata 30,000 katika masoko yetu haya. Nimalize sasa, niwaalike mumsikilize Captain mstaafu Mzee Mkorogo anavyonielezea kwa kina namna gani alipata mitihani, namna gani alitumia, na ametumia muda mrefu dawa 4A9. Kama mimi T.R Msigwa, nikifika nyumbani napenda sana kuwe kuna kikombe cha uji na kuwe kuna dawa ya 4A9 kwa sababu ya kunisaidia kujikinga na maradhi tofauti tofauti. Na mimi namshukuru Mungu sikumbuki tokea enzi ya Benjamin Mkapa hadi leo kama lini niliwahi kuumwa malaria. Naamini kutokana na kuimarisha kinga kwa kutumia dawa ya 4A9, ndio maana niko imara mpaka leo, na namwomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema ili niwe msaada mkubwa kwa ndugu zangu wa Afrika na Watanzania wenzangu. Sasa karibu tumsikilize Brigadier nani Captain mstaafu Mzee Mkorogo, maneno machache. Na maisha ya kijijini kuna kelele kelele fulani mtazisikia, mzivumilie kwa sababu mazingira ya huko tunapokwenda ni tofauti sana na mazingira ya mjini. Kwa hiyo kuna kelele kelele, lakini mazungumzo yanasikilizika. Na raundi ya mwisho ya kusanya maoni tutajaribu kuwa makini kuepuka kelele ili shuhuda hizi ziwe zinaingia kwenye TV kubwa ili jamii yote iweze kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo karibu sasa.
Sawa.
Kufuatana na kumbukumbu zangu,
Mm.
mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, lakini ulikuja kubainika kwa sababu najua vipimo vinachelewa kuvifuata.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuja kubainika kati ya mwaka 2010 kitu kama namna hiyo.
Mm.
Sasa nikaendelea na tiba za kimagharibi kwa muda mrefu bila kupata mafanikio.
Mm.
Ilipotokea kwamba nikakutana na wakala wa kwanza wa 4A9, nikavutika naye nikaanza kutumia dozi.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilivyotumia dozi ile kwa muda mfupi nikaanza kuona mabadiliko, kwa sababu kipindi kile cha nyuma sukari ilivyokwenda kunichukua nilikuwa kutoka kilo 90 nikawa nimefikia kwenye kilo 58, 55
Mm. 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 Kilo zilizopungua.
Zilizopungua zile.
Mm.
Sasa kwa watu wengi ambao walikuwa wananiona walikuwa wanajua kweli mimi naumwa.
Mm.
Manake hata kutembea wakati mwingine ilikuwa lazima nipate msaada.
Mm.
Lakini nilivyoanza kutumia kwa mara ya kwanza, nimaliza dozi ya kwanza, nikaanza kujisikia napata ahueni, napata nafuu.
Mm.
Nikaendelea kutumia dawa ile kwa kipindi kirefu kama dozi 2 au 3 hivi.
Mm.
Nilivyokwenda kupima hospitali nikakuta sukari yangu ilikuwa iko kwenye wanaita very high, ikawa sasa inacheza kwenye 20, 24, 20, 24.
Mm. Mm.
Nikaendelea kutumia dozi ile kwa muda mrefu kidogo mpaka sukari ikashuka ikawa kwenye 15, 18.
Mm.
Na mimi sikuacha kuendelea kutumia hiyo dawa.
Mm.
Baada ya kukutana na Dr. Msigwa mwenyewe, nilipata dawa aina ya maji, lakini ni 4A9 hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Hiyo ilinisaidia kushusha sukari mpaka sukari ikawa inacheza kwenye 10 kushuka.
Mm.
Nikaja nikapata tatizo ambalo ndio lilikuwa kipimo kikubwa kwa ajili ya kujua kama dawa hii inafaa.
Mm. Mm.
Nilipata jeraha, nilichomwa na mwiba, alafu mguu wote ulivimba, ukawa unatoa maji, ilikuwa kama tezi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ikaambukiza na mguu wa pili nao ukawa umevimba. Nikawa siwezi kutembea, nimekaa kitandani zaidi ya mwaka mmoja na miezi 3.
Mm.
Lakini katika dawa niliyoletewa hizi za maji za 4A9, kwa kweli mguu wangu haukwenda hospitali, kwa sababu madaktari wa hospitali walikuwa wanakuja kuniangalia na kunishauri kwamba nikiupeleka hospitali mguu unakatwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa hiyo mpaka mguu ukawa umepona. Mpaka sasa hivi naweza kutembea mwenyewe, hata viatu vya mikanda navaa.
Mm. Mm.
Ila kwa ambao ingekuwa wanaliona jinsi lilivyokuwa, yani kuanzia kwenye vidole mpaka hapa ilikuwa donda ile ambapo walikuwa wanakamua maji sasa.
Mm. Mm.
Maana ilikuwa huu mguu umevimba wote.
Mm. Mm.
Sasa madaktari wa kimagharibi wakasema humu lazima watoboe toboe ili wao wanavuta maji.
Mm. Yale maji.
Kwa hiyo mguu ulikuwa umevimba sana kama tende linavyokuwa.
Mm.
Sasa walivyokuwa wanavuta maji, wakikamua huku maji yakitoka, wakihamia upande wa pili huku maji yanajaa tena.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikabidi wachane sehemu 4.
Mm. Mm.
Hapa likabaki gamba. Kwa hiyo sasa pale ilikuwa wanabonyeza juu hapa ili maji huku yatoke, huku yatoke, sehemu zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilichukua zaidi ya miezi 8 mpaka ya maji yakaisha, na daktari alikuwa ananihudumia, akaja sasa kutoa lile gamba ili kupata kidonda.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kukipata kidonda hata huku ganzi ikaisha. Sasa nilikuwa nimepata dawa ya maji ambayo ilinisaidia kufanya kidonda kikauke.
Mm. Sasa huu mguu uliambukiwaje wakati tatizo lilikuwa huko?
Wenyewe wataalamu wa kimagharibi wanasema kuna ile hali ya kusaidiana Maumivu.
Mm. Kusaidiana ile maumivu.
Sasa hata kama kidole kimoja kina maumivu, unaweza kusikia na kidole kingine kinauma.
Mm.
Na kwa sababu nilikuwa nalala muda wote, manake mguu ulikuwa unavuja maji, unaweka beseni, unaweka mguu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaendelea kuvuja, mtu akija tu anabonyeza pale, maji yanatoka. Na yale maji yalikuwa kama usaha, usaha si usaha, lakini maji meusi
Mm-hmm.
ambayo wenyewe wanasema ilikuwa ni sumu hiyo.
Ni sumu.
Sasa baada ya kutumia dawa hii kwa muda mrefu, mguu wangu ukapona na sukari yangu imekwenda vizuri mpaka sasa hivi ninapopima nakuta iko 6, 8, ambayo ni hali ya kawaida.
Mm. Mm-hmm.
Kwa kanda hii nadhani wale walikuwa wananifahamu na kuniona kwa kipindi ambacho naumwa mara ya kwanza,
Mm. Mm.
Na nikawaambia kwamba dawa niliyotumia ni dawa hii.
Mm.
Wengi walivutika na dawa, na kweli na mimi nashukuru wameitikia vizuri kuhusu hiyo dawa.
Mm.
Ikaja mara ya pili mguu, kwa kweli wengi walishakata tamaa na mguu huu.
Mm.
Manake hospitali wanakwambia kabisa, madaktari wote niliokwenda kuwaona wananiambia hapa mguu mwana tiba yake ni kuukata ili watibu kidonda kipya,
Yaani hiyo walikuwa shaona hakuna namna nyingine isipokuwa ni kuukata na kutibu kidonda kile.
hakuna namna nyingine, kidonda kipya. Sawa sawa.
Mm.
Lakini baadaye sasa madaktari hao hao waliokuwa na moyo mzuri wakaniambia haiwezekani wewe ukakatwa mguu, tutaendelea kukuhudumia na wewe endelea na tiba zako mbadala, Mungu atakusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli Mungu amejalia mpaka leo hivi mimi niko salama, naweza kutembea, viatu vya mikanda navaa, na kidonda kimekauka, isipokuwa katikati tu hapo inaonekana hakijaunga vizuri, hii sehemu ambayo inaonekana kama nyekundu nyekundu hii.
Mm. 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 Nyekundu hivi
Wataalamu walisema kwamba hapa mishipa mpaka iungane vizuri, alafu ndio itakuwa hali kama umo pembeni.
ndani. Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa Mzee Mkorogo, kwanza mimi nikushukuru kwa Mwenyezi Mungu kujalia kuwa na hali hii, lakini ushauri wako na kwa wagonjwa wa sukari ambao wao hawaamini kama mtu anaweza akanufaika kwa watafiti wa ndani na dawa hizi zetu ambazo tunatafiti kupitia miti, neno lako ni lipi kwao?
Naam. Ndio. Unajua, kwa binadamu wengi huwa hawaamini kitu mpaka wajaribu, lakini ule moyo wa utayari wa kujaribu wengi hatuna.
Mm, mm, ni kweli.
Unapomshauri mtu anakubali, lakini kwenda kujaribu anasita.
Mm,
Ila mimi nawashauri, hii dawa
mm, mm,
inatibu kwa asilimia nadhani inaweza kufika hata 90.
mm. Sawa sawa.
Lakini kutibu kwake tunakosea kwamba mtu anapochukua dozi moja chupa 4 anajua ndio amepona.
Mm,
Kumbe huwezi kupona kwa kutumia dozi moja.
mm, mm,
Inabidi uwe mvumilivu, utumie dozi kwa muda mrefu ili ile athari iliyokuwa mwilini itoke, kwa sababu dawa hii kwa asilimia kubwa inatoa sumu mwilini, na maradhi mengi ni sumu imo ndani ya mwili, madawa tunayokula na kadhalika.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo watu wengi nawashauri kwamba ili waweze kupona waendelee kutumia dozi, wasiache mpaka hapo atakapoona sasa hali yao imerudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu wengi wanaona akipata nafuu kidogo anaacha dozi.
mm. Sawa sawa. Naacha dawa.
Mimi toka nimeanza kutumia dozi huu karibu mwaka wa 6 sijui natumia tu, mimi naendelea kutumia tu toka ilivyotoka hii dawa, mimi naendelea kutumia mpaka kesho.
Mm, mm. Sawa sawa. Mm, lakini madaktari waliokutibu wa kizungu ambao wanaona sasa 4A9 imefanya mwili wako uwe vizuri, wao wanasema nini kuhusu hiyo? Au
Madaktari wa kimagharibi hao niliokuwa natibiwa, hakuna anayepinga kuhusu tiba mbadala, isipokuwa wanasema juhudi yako, kwa sababu mganga aliyokuwa ananisimamia mimi naye alikuwa na tatizo la sukari, naye nilimwambia mimi natumia dawa aina fulani, naye aliridhika.
mm, mm, mm.
Nadhani huko alipo pengine anaitumia, ni siri yake. Lakini hao wengine unakuwa anakushauri kwamba usikate tamaa, endelea kutumia dawa ambayo unaona inakuletea nafuu.
Sawa sawa.
Na walinishauri nifanye vipimo kila mara, walinishauri nitumie dawa za kimagharibi na tiba mbadala ili itakayosaidia isaidie.
Mm, mm,
Kwa hiyo mimi nadhani hao madaktari wengine ambao waliokuwa wananishughulikia mimi hawana matatizo.
Sawa sawa. Sasa Mzee Mkorogo, mimi nikushukuru na nimeahidi nimekuja hapa Chita kuja kusalimia na kuona hali halisi ilivyo.
Ndio.
Nafarijika kuona 4A9 imesaidia kiasi kikubwa, kiasi kikubwa, kiasi kwamba umekuwa balozi mzuri wa 4A9 sasa katika mazingira haya. Na 4A9 mtu unatumia tu hata kama huumwi, kwa sababu inaimarisha kinga, kwa magonjwa ya ovyo ovyo yanajaribu kuondoka.
Ni kweli.
Kwa kula 4A9 muda mrefu, leo umekuwa ni kivutio kwa watu wengi ambao wanaokujua na mimi Chita wanakuja watu wengi, tulimsikia Mzee Mkorogo kama kule Mlimba, mtu mmoja alikuwa anasema bwana, hii dawa imemponesha mzee wetu Mzee Mkorogo, alikuwa mkate mguu hospitali, lakini leo yuko vizuri, anafanya shughuli zake.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na mimi nikushukuru sana kwa moyo wako wa kutumia 4A9.
Sisi tunakuomba ruksa sasa tuendelee na ziara yetu ya kuendelea kukagua wagonjwa na waliotumia 4A9 ili tuone iliwafaa namna gani na tusikie maelezo yao.
Na mimi nashukuru kwa kuweza kunikumbuka mara kwa mara, na unapofanya hivi manake tunapata hata nguvu kuambia wateja wengine waweze kuja kuniona mimi na kuendelea kuitumia dawa. Kama ulivyosema, dawa hii unatumia ukiwa mzima, hata kama huna maradhi unatumia kwa sababu inaongeza kinga.
Naongeza kinga
Mimi nitaendelea kuitumia kwa sababu naamini kabisa kwa 100% imenisaidia sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Sheikh, tukutakie kila la heri.
Haya, asante, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni.
Haya. Nadhani tumemsikiliza Mzee Mkorogo vizuri sana, na amini kwa maelezo machache niliyozungumza na maelezo machache aliyozungumza kaka yangu Mzee Mkorogo, tutakuwa tumeona tija na faida kubwa ya dawa ya 4A9. Nimalize kwa kuwashukuru kwa kutizama kipindi hichi, lakini nawashukuru walioandaa tena kwa mara nyingine kipindi hichi. Naamini kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wa sukari na wa magonjwa mengine ambayo watakaoona kipindi hichi ambacho kitaweza kuwapa chachu na wao wakapata nafuu ya kutosha katika tatizo la sukari. Nimalize kwa dakika moja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa uwezo wa fikra wa kutengeneza dawa ya 4A9 na kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo ni wengi wenye matatizo mbalimbali wamefaidika kwa kutumia dawa ya 4A9. Nimalize kwa kusema tumeanza kuonesha ushuhuda au mtazamo mpya na kuepuka mtazamo wa kimagharibi ambao watu wengi na wataalamu wengi wakiutumia kwa kufafanua moyo kwa lugha ya Kiingereza mpaka kuita kwa lugha ya kitaalamu. Sisi tumekuja na njia nyingine kuthibitisha tulichofanya kwenye jamii, na tutatumia utaratibu kama nilivyosema awali, kufanya matangazo na watu kuja kwenye uwanja na kuwawekea na kuona. Na nilisema nukta muhimu, nafunga kipindi sasa. Nilisema hatuwadhalilishi wala tutoi siri za wagonjwa. Wakati tunakusanya maoni tunasema wazi, na tulitumia redio Pambazuko, ambaye hashawishiwi na yuko radhi kutueleza, lazima turekodi kuionyesha dunia kumbe tunaweza. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kuniwezesha kuyasema haya, na wakati wote unaweza ukaniuliza kupitia 0752819047 swali lolote na wakati wote isipokuwa Ijumaa. Mimi Ijumaa sifanyi kazi aina yote, huwa nikija ofisini na kuja kupumzika, na makao makuu ya ofisi yangu itakuwa Zanzibar, na upande wa pili bara itakuwa Mbezi. Hapa Magomeni ni maktaba yangu tu ya kuitumia kuandika vitabu na kadhalika na vitu vingine. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyasema haya, niwapongeze wote waliopoteza muda wao kuhakikisha hili kipindi kinakwenda hewani. Nimerudia tena, nirudie tena kwa kusema tunahitaji mtu, hatuhitaji cheti chake wala kitu chake. Tunahitaji mtu ambaye atafanya kazi kwa ufanisi wa kile tunachokihitaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa.